Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, safari ya umbali wa zaidi ya kilomita 185.5 kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro. Namaanisha hapa tuko maeneo ya Msamvu ambapo ndo stendi kuu za Morogoro ambazo zinatukutanisha watu tofauti tofauti kutoka sehemu tofauti tofauti, kutoka wanaotoka Iringa, kuna wanaotoka Dar es Salaam, kuna wanaotoka Morogoro hapa hapa, ili mradi hapa ndo sehemu ambayo inatukutanisha watu wote kutoka sehemu tofauti tofauti ili kuanza safari nyingine. Na sisi Mwendokasi TV tuko hapa maeneo ya Msamvu tukihitaji kuanza safari nyingine kuelekea Dumila. Safari ya Dumila inahusiana na nini? Ungana na Mwendokasi kwa sababu kuna mama ambaye tunaenda kuzungumza naye. Ni mama aliyefanikiwa kupata mtoto lakini mpaka sasa hajajua kuwa mtoto huyo ni wa kiume au wa kike. Inamaanisha hajajua jinsia ya mtoto wake. Basi alishauriwa na madaktari kwamba inatakiwa apelekwe Muhimbili. Tuko na katibu ambaye anajiita katibu wa Wambea, ni mtu ambaye ameamua sasa kwa ajili ya kujitolea kumchukua mama kumpeleka Dar es Salaam Muhimbili na kusimamia matibabu yote ambayo anatakiwa kufanyiwa mtoto huyo. Ungana na Mwendokasi TV mpaka tufike Dumila, kwa sababu inasemekana kama kutoka hapa mpaka Dumila ni zaidi ya kilomita 200. Anyways, tutachill na tutakaa na wewe kila tukio litakalokuwa likihappen, basi utakuwa na sisi na tutakuletea live and clear, utalipata vyema kabisa. Nyuma ya kamera ni Director MK and I go by the name JD. Mtazamaji wa Mwendokasi TV, safari yetu imekuwa ni ndefu sana kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kuja kufika hapa Dumila. Tumepita Morogoro, Msamvu pale tukasimama, tukazungumza mambo mawili matatu, tukaanza safari nyingine tena mpaka kuja kufika huku Dumila. Lengo ni kuja kumtembelea mama ambaye naweza nikasema ana matatizo kidogo kutokana na mtoto wake kuwa na tatizo ambalo ni linashindwa kutambulika. Mtoto hajulikani kama ni wa kiume ama ni wa kike. Ni jambo ambalo we mwenyewe ukisikiliza unaweza ukasema mbona halikuingia akilini, lakini limekwisha tokea hapa Tanzania na ni Morogoro hapa hapa Tanzania. Tumekuja kumtembelea mama huyu ambaye mwanaye amemwita kwa jina la Jackson, na amesema jina la mtoto huyo alipewa na madaktari ambao walishauri aitwe Jackson. Nini kilichowasukuma amwite Jackson? Inasemekana kwamba mtoto alipewa jina la Jackson kutokana na kuwa na mbegu za kiume, lakini hana sehemu ya uume. Jambo ambalo linasikitisha, ni jambo ambalo linaumiza. Kwa hiyo ungana na mimi Mwendokasi Joni kutoka Mwendokasi TV tuzungumze ama utazame kila sehemu hatua kwa hatua. Mama huyu anaishi mazingira magumu kidogo, mazingira ambayo nadhani hata ukiyaona wewe mwenyewe anaweza kukusikitisha. Unaweza ukatazama kwa upande kama huu. Ni mazingira ambayo hayana nyumba, ni mashamba tu. Ukiangalia pande zote hizi hakuna nyumba hata moja, hakuna nyumba iliyomzunguka. Sehemu naweza nikasema ni sehemu ambayo ni porini kabisa. Hata ikitokea mnyama mkali, ikitokea tatizo ama ukawaka moto, basi anaweza akateketeza mali zake zote, kwa kuwa hakuna hata jirani wa kumsaidia. Huduma za kiafya zenyewe ziko mbali, huduma zote za kijamii ziko mbali. Kwa hiyo kama umewiwa, mpenzi mtazamaji, una uwezo wa kumsaidia mama huyu, kwa sababu maisha anayoishi naweza nikasema sio maisha ambayo anastahili kuishi binadamu. Sisi kama binadamu tunatakiwa tuishi maisha fulani ambayo Mungu hajatuita duniani tuje tuteseke. Tumekuja duniani ili tuje kuishi kwa raha na amani na tusiwe tuna majuto. Kumsaidia mama huyu litakuwa ni jambo jema sana ambalo umeweza kufanya maishani mwako, huenda ikakuongezea baraka za vitu tofauti tofauti. Cha msingi tuende hatua kwa hatua ili uweze kuona kitu ambacho nakwambia. Usione kama ni simulizi ambazo ni za kusikitisha, lakini ni kitu ambacho kipo halisi. Hakuna simulizi za uongo. Mwendokasi TV tutakupeleka hatua kwa hatua. Ambaye yuko nyuma ya kamera anafahamika kama jina la Director Lucas, basi atakupeleka kila sehemu na atakuonyesha kwa kila kitu. Director MK ndio anayesimamia kila picha. Twende hatua kwa hatua. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, nitakupeleka kila sehemu hatua kwa hatua uweze kuona mazingira yalivyo, uone nyumba ilivyo, uone mazingira yote anayoishi. Toka mwanzo nimekuambia kwamba mazingira ya mama Jackson sio rafiki sana kwa binadamu, kwa sababu nyumba anayoishi ni ndogo na ana watoto wengi na anaishi na mume wake. Kwa hiyo ile hali ya faragha yenyewe hakuna. Kwa hiyo unaweza ukaona ni nyumba ndogo. Nitakupeleka hatua kwa hatua uweze kuiona nyumba yenyewe ndani, uone chumba kilivyo, sehemu ambayo anaishi na watoto zake. Twende.
Yaani mtu anaye ataangalia mtu mwenyewe.
Naam. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, ninakupeleka hatua kwa hatua. Haya ndo mazingira ambayo wanaishi watu takribani 7, watoto 4, Jumla na Jackson ni watoto watano, mama pamoja na baba. Ni sehemu ndogo sana, mazingira sio rafiki, hata kwa afya zao pia sio mazingira mazuri. Unaweza kuona kila siku mtu anaweza kaumwa mafua, akaumwa magonjwa mengine. Najua hata maradhi yakitokea unaweza kuona kama wadudu kama panya. Kwa hiyo magonjwa mbalimbali yanaweza akawapata humu ndani. Sio mazingira mazuri kabisa kwa mzazi Mama Jackson kuishi. Itapendeza zaidi kama mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV utachukua hatua na kuweza kumsaidia mama huyu ili mradi hata aweze kuondokana na mazingira haya. Na kitu kibaya zaidi, angalia hata mlango. Akitokea hata mnyama yoyote mkali, hakuna namna, hawezi wakakimbia, hawezi waka escape, yani hawawezi wakazuia. Hata moto ukiwaka wanapika humu humu ndani. Ni nyumba ndogo bwana, nyumba ndogo kabisa. Kwa hiyo nakuomba mpenzi mtazamaji, nakuomba chukua hatua, wasaidie kwa namna yoyote ile. Nyumba hii ni nyumba ambao wamesaidiwa, wamepanga. Sehemu zenyewe chini hakuna hata simenti, hakuna nini, ni sehemu ambazo si rafiki. Unaweza ukaona yani kiafya sio kuzuri, na ukizingatia wana mtoto mdogo na ana kidonda. Imagine kidonda kweli kwa hali hiyo, kidonda hakiwezi hata kikapona. Ni sehemu ambazo hata na hii ndo naweza nikasema ndo henka, sehemu ambayo wanaweka nguo zao. Ona panya, tumeona panya wakipita pale, kwa hiyo hata wadudu wakali wanaweza kaingia. Hizi ndo nguo wanaweka sehemu nguo za mtoto. Kwa hiyo unaweza kaimagine si sehemu salama. Tuwasaidie ndugu zetu, fanya kwa namna yoyote. Sisi ni Watanzania na upendo ndio kitu ambacho kinatuunganisha. Tufanye upendo ama juhudi zetu za upendo kama ambavyo tumekuwa tukiwasaidia watu tofauti tofauti. Ni watu wengi tumewasaidia kupitia Mwendokasi TV. Basi fanya hivyo kwa upendo zaidi, wasaidie kitu chochote ulichonacho. Kuna watu tunatupa nguo tukiwa mtaani kwetu huko, kuna watu tunatupa vyakula, kuna watu tunatupa vitu vingi sana, lakini kuna ndugu zetu wenye uhitaji mkubwa zaidi. Ngoja nikutembeze mazingira ya nje ili uweze ukatazama vizuri. Naam, mtazamaji, niko na Mama Jackson. Nimekuonyesha mazingira yalivyo, mama ambaye nimekueleza dhahama ama shida ambazo anazipitia na mtoto ambaye ana matatizo. Mimi mwenyewe nimemuona mtoto na nimejisikia vibaya kwa sababu mtoto anapitia hali ngumu. Ni mtoto mdogo sana, ana mwaka mmoja, miezi 8.
Na miezi 8.
Mtoto anaitwa nani? Unaweza kuambia wananchi anaitwa nani na alizaliwa labda mwezi wa ngapi au tarehe ngapi pia?
Mtoto jina la kwangu la mtoto anaitwa Jackson.
La mtoto.
Jackson Mvumi. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka jana.
Mwaka jana.
Ndio alivyozaliwa akaonekana tatizo kama hilo anavyoongea pale sehemu ya siri, hisia haijulikani. Alafu pale pale kuna kidonda, mkojo unatokea pale pale kwa kidonda kama tukaloana. Alafu kile choo kikubwa kikitoka kingi cha kwanza, cha pili, cha tatu, kama kuna nyama fulani inatokeza. Kwa matatizo ya mtoto kama hayo na mazingira niliyokuwa nayo, ndio nikaona serikali tu nisaidie, alikuwa nacho, kama kuna msaada watu wanisaidie kuhusu huyu mtoto.
Nimeona mtoto wako ni mtu mwenye furaha sana. Yaani una mtoto anaitwa Furaha, lakini nimeona Jackson ni mtu mwenye furaha sana. Labda waga analia sana kwa sababu ya kidonda au kidonda mpaka ukiwa unamsafisha ndio waga kinamsumbua mtoto?
Yaani ukisema umguse wakati nambadilisha pale anastuka. Ila za kwanza kwanza alikuwa hata ukimuogesha ukimgusa pale astuki. Ila sasa hivi naona ukimgusa kidogo anastuka. Alafu tena akisema nguo mvalishe tu imguse tu pale anastuka.
Labda ulivyokuwa hospitali hawakuambia labda kuna dawa hizi, kwa sababu kuna dawa za kuwasafishia watoto. Mtoto amesumbuliwa na kidonda, unamsafishia hapa kwenye kidonda. Hawakupatia labda hizo dawa kwa ajili ya kumsafishia mtoto?
Aliniambia hivi tuende nyumbani, na tuliona tuna nesi, ndio kaniambia ukienda nyumbani inabidi unapomwogesha muoshage tu na maji ya chumvi basi. Nabandika maji ya chumvi kidogo namuosha tu basi. Ndio hivyo ninavyotumia.
Mtazamaji, unajua yale maumivu ya kidonda kikidondoshewa chumvi, unaweza ukafeel mwenyewe ukahisi maumivu ambayo anapitia mtoto mdogo. Mtoto Jackson anaoga maji yenye chumvi, kwa hiyo ni maumivu makubwa ambayo anapitia mtoto Jackson. Ni mtoto wako wangapi?
Wa 8.
Mtoto wa 8. Mtoto wako wa kwanza ni wa kiume ni wa kike?
Wa kiume.
Ana umri gani?
Ana miaka 21.
Miaka 21. Una watoto 8. Hapa unaishi na watoto wangapi?
Wa 4.
4.
Nilikuwa najifikiria sana kwa sababu huku nimezunguka maeneo kwa muda mchache, nimezunguka maeneo mengi mengi hapa. Nimegundua kwamba hamna shule iliyoko jirani hapa. Utaratibu wa elimu wa vijana wako ukoje?
Wanashukaga barabara enda kusoma huko.
Huko chini ndo wanakosoma.
Huko lami. Anavuka hapa barabara lami la vumbi, anaenda kusoma huko. Mwingine wa mwenzangu na anasoma huku Mkundi.
Kundi. Shule haziko mbali sana kutoka hapa,
Ya Mkundi ipo mbali lakini ya hapa ipo karibu.
ipo jirani. Oh. Labda kwa sababu mazingira ambayo umenielezea mama ni mazingira ambayo ni magumu kidogo kwa utaratibu wa uniform, watoto wakiwa shuleni, mara nyingi watoto wakiwa shuleni waga wanahitaji mahitaji madogo madogo kama madaftari, kuna kalamu. Inakuwaje kwa mahitaji kama namna hiyo?
Mimi kwa upande wangu waliokuwa huko ambao wapo kwa baba yao ambao baba alikufa, wanatumiaga tumie mwenyewe nihangaike nikate vimkaa, na wanunua nangu uniform, na wanunua madaftari mimi mwenyewe, sijui viatu. Hata leo sinana yule binti yule, kwanza siku zote nampa mama kalamu sina, madaftari, huyo hapo namuona huyo.
Huyo binti yako.
Sasa nikija kuangalia na hali niliyokuwa nayo ngumu. Nilivyoona tu mwezi wa ngapi ule wa kwanza kama watoto kama walikuwa wanafukuza fukuza shuleni, bidi nikaenda hata ofisini nikaomba msaada kuhusu hao watoto. Ile ya kwanza hii nilikuwa kwanza naiangalia. Bahati nzuri serikali imenichangia, amenipa uniform, ila akasema viatu hivyo na kalamu, ila alijitolea tu mama baba mmoja ndo kanunua watoto uniform tu.
Watoto wa kike labda unao wangapi watoto wa kike?
Mimi wa kwangu watatu, huyu mwenzangu wa kwake wawili.
Wa kike. Wa kike mkubwa ana umri gani?
Mwingine miaka 14, mkubwa kabisa. Mwingine mkubwa kaolewa, ambao ni wa 29, ana miaka 19 kaolewa, ndio leo kuta binti ana mtoto hapa. Kaka yake naye yupo na shughuli zake, wa 20 ana miaka 21. Huyu aliolewa na 19.
Binti yako ameolewa na umri wa miaka 19, kwa maana hiyo elimu yake labda aliishia shule ya msingi au sekondari?
Alishia darasa la 4 kutokana na matatizo ya mamake, darasa la 6. Nikasema sasa, ananiambia sasa mama, mimi niangalie huyu, niangalie huyu. Basi akaishia darasa la 4 ndo kakaa ukaa, ndo akazidi kuwafundisha wenzake, yeye ndo akabaki tu hivyo hivyo. Ndo akapata mume wake akamuoa.
Nimegundua kwamba huku mabinti wengi wanaolewa wakiwa kwenye umri mdogo. Wanao unajitahidi vipi wasije wakaingia kwenye changamoto kama hiyo, kwa sababu binti akiolewa kwenye umri mdogo inakuwa ni shida. Kwa wanao unajitahidi vipi sasa?
Jitahidi nikitokaga hapa kwa jinsi sasa, wakati nipo Nyacha nilikuwa napata tabu. Ila saa nyingine nikitoka hapa nikaenda kwa bibi yake na hivi na wahisi, jamani wanangu muishi maisha mazuri, si unaniona mimi msome ili mje mnisaidie baadaye. Tunaona hali yangu leo kwa nao kuolewa binti madogo sio vizuri. Basi tunapambana hivyo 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 hivyo, watoto nao wananisikia. Wanaendelea tu hivyo hivyo.
Kuna watu mnaweza mkawa mnatamani kumsaidia Jackson, lakini kwa nilichogundua kuwa hata mabinti pia tunaweza tukawasaidia kwa namna yoyote. Uniform huko unazo nyingi, wewe ni fundi, hebu tushonee uniform. Unaweza ukawasiliana na katibu tukazileta uniform au vitu vingine tofauti tofauti vikafika huku, madaftari na vitu vingine, mbali la kumsaidia mtoto Jackson. Lakini nimegundua kwamba huku kuna changamoto nyingi sana kwa mabinti na watoto. Pia nimegundua kwamba kuna changamoto ya huduma za kijamii. Hakuna maji, hakuna umeme, hakuna, by the way, hata majirani pia naweza nikasema ni huduma muhimu sana, kwa sababu ujirani wetu ndio unafanya tuweze kusaidiana. Lakini nimekuonyesha kila kona, haujaona nyumba hata moja ya jirani. Mkipatwa labda kwanza maji yoga mnapata wapi, na ni maji safi na salama?
Mimi hapa natokaga hapa ndachota kule kule Korongo mlikopita kule.
Wapi? Korongoni kule chini.
Ndo natokaga naenda chota kule kule.
Korongoni. Maji, na yale maji nimepita pale nimeona kuna watu wanaoga pale.
Kuna visima pembeni tunafukua hivyo hivyo, tunakupa, tunachota. Watu wengine wanaoga hivyo hivyo, utafanya nini?
Na ndio mnakunywa hayo hayo.
Hadi siku. Hadi siku ziishe utafanya nini?
Labda huku hakuna majirani. Usalama wenu ukoje? Kwa sababu hakuna, nimezunguka mimi huku kote, hamna jirani aliyo karibu na wewe.
Ndio hivyo. Ukipata shida unabidi ukimbie kwa unataka mpaka uende huko.
Kwa chumvi kikuishia hakuna mama nani, naomba chumvi.
Navukaga naenda kwa wenzangu, moto sina. Jamani, ananisikia ananipa.
Sasa hadi utoke kule chini hadi huku moto umezima mama.
Utafanya nini? Nikipata kibiliti nanunua cha 100, nimekaa siku mbili tatu, haya nikishindwa inabidi niende.
Eh, eh, mm,
Nikienda kule na kisufuria na bakuli na okoteza vikuni naweka nafunika.
mm,
Emadi usifanye nini?
mm,
Usinani usizime.
mm. Huku labda sasa kuna zile siku ambazo umekaa nyumbani na watoto mnafurahia, kitu gani ambacho waga mnafurahia sana sasa huku mnakaa mnafurahi mnaenjoy? Labda kucheza tu mnafurahi mnapiga story na familia.
Hivyo hivyo nakaa tuna wanangu tunacheka cheka hivyo hivyo, hivyo hivyo basi.
Mnazungumza,
Tukiona kidogo kama tunasinzia sinzia, kwa tushuke kwa mwenzetu mara moja hapo tuna changamoto kidogo.
kamtembelee.
Na huku mazingira yako peke yake unakaa na kurudi.
Mm. Wenzio, ndo unaenda huko chini huko.
Naenda kwenye nyumba hii hapo, nyingine ipo hapo.
Eh. Mm.
Lakini nikienda kwa sina kukaa narudi, ila sio sana, sio jioni.
Mm.
Ikifika saa 1 nipo.
Unaogopa.
Naogopa kuibiwa. Kwa hiyo kule mwisho wangu ni kama hivi mchana najua kidogo watu wanaweza kapita pita pale wananistua stua kidogo pale, ndo nakaa kaa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini akili ipo wapi? Mji wangu uko peke yake.
Eh, uko peke yake. Hivi wewe ni mzawa huku huku? Kwa sababu yani nimekaa huku naangalia kila mtu mzawa huku huku, mwingine ananiambia mimi nimezaliwa hapa mpaka nafikisha miaka hii niko huku huku bwana. Wewe ni mzawa huku?
Nimezaliwa Berega
Berega ndio iko wapi?
huko juu.
Ah, unapitisha huko juu huko. Ndio kijiji cha ngapi kutoka hapa?
Naenda kutoka hapa nikiteka hapa nafika hapo Kwambe, Kwambe naingia Maguha, Maguha Magubike, Magubike pale Kiegea stendi kubwa kuna barabara limechonga limeenda hivi.
Eh, Maguha, Magubike. Eh. Ah,
Hospitali kule ya misheni, hospitali misheni kule.
kule juu.
Nikienda kule tena nikinyosha kule pale mbele tena nikifika barabara karibu nafika nyumbani kuna barabara inaenda hospitali, mimi nanyosha barabara ile.
Mm.
Nakuja kama kwenye shule ya Mgugu.
Mm.
Shule ya Mgugu nani shule ya msingi Mgugu.
Mm.
Ndo nakoishi kule kule. Kama uliwahi kufika shule ya Mgugu kule.
Mm.
Mgugu sekondari na shule ya msingi Mgugu.
Mama katibu amesema kwamba binti alikuja kukusema anahitaji kukusaidia, anahitaji muondoke mwende mjini ili mtoto aweze kufanyiwa kupata matibabu ya hapa na pale. Lakini hapa tumefika hatujamkuta mmeo ambaye ndio baba wa watoto wote. Unaondoka hapa mama kama mama, kwa sababu mama ni msimamizi wa familia. Unaachaje familia yako? Nani atapikia watoto? Nani atakawahudumia watoto waende shule asubuhi, kuwaamsha, jamani twende shule? Na kule unaweza ukaambiwa labda utumie wiki siku mbili tatu huko kule unatibiwa, kwa sababu mtoto matibabu yanaweza kuwa makubwa pia.
Hapa. Kuhusu baba kwa hiyo atakuwepo. Hata akaamsha naenda shule.
Mm.
Akienda huko akiwahi kurudi. Ila sasa watoto kama unavyoona hao, inabidi anapeleka mji hapo.
Mm. Ah, kwa majirani.
Mali kasafisha wale ameenda shuleni.
Mm.
Anapeleka wapi? Anaenda pale anacheza kwa hiyo nashukuru.
Mm.
Kwa ajili nao kuna wenzake hapo anafurahi anacheza nao, anajua naye muda fulani ba mtu naye atakuwa kashakuja na kuwapikia watoto na kula.
Mm. Oh.
Na wale walioenda shule watakuwa nao wapo. Kama siku hizi kuna wengine wanaenda asubuhi, na jioni, wengine jioni, imechangana na kikaguru tena.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wanaenda asubuhi, wengine jioni.
Mm.
Sasa hapo msaada mzuri itakuwa yule anaenda asubuhi, inabidi atapikia wenzake na kuwahi shule saa 7.
Mm. Oh.
Yule anaenda saa 7, inabidi jioni.
Mm. Oh. We mama, kwa kumalizia malizia, by the way, ukiwa hapa nyumbani wako unapenda kupika chakula gani ambacho unakipenda, yani unasema hey, nimekula nimelizika jamani, hey, majirani nimekula, yani unafurahi mwenyewe.
Sasa hapa nitasema ni chakula zaidi ugali tu.
Ndio kitu ambacho unakipenda.
Ugali. Sasa uwezo ubwabwa nao ukiwa na hela, unachukua. Siku ukipata hela unakula na furahi.
Ah, sasa siku ambayo mama Jackson amepata mahela, oga anakula chakula gani ambacho anakipenda yani?
Huna kitu. Maana huo tu chakula hicho ubwabwa tu naona.
Ubwabwa.
Ubwabwa ukipata na samaki inatosha, hata ikiwa na maharage.
Eh, nafurahi.
Mahali watoto wanafanya wanafurahi.
Eh.
Lakini uwezo ukisema chakula kingi kikubwa cha zaidi, Sinaga nacho.
Mm.
Najua nikinunua tu maharage yangu, kama Mungu ajalie siku nifanye na nangu, chukua kilo zangu 3 hizi za mchele au 2. Nikichukua na maharage, Mungu kanijalia siku hiyo nimepata, hata nikaenda vikuruka. Nakaangia wanangu. Na nyanya inatosha.
Umezungumzia chakula kizuri hicho, wali, maharage hivi, samaki nyingi nyingi. Sasa mama, kwa sababu wananchi wako wanatamani kukusaidia, kuna watu huko na mahela yao wamekaa nayo ndani, wanatamani tu kuwapa watu, jamani, naomba nimsaidie, na kuna watu wanatamani kumsaidia mama, lakini wanatamani kujua nikimsaidia ile hela itaenda kufanya kazi. Wakisema wakusaidia wewe pesa, labda kuna baadhi ya watu wataka kusaidia pesa ya mtaji, unatamani ufanye sasa biashara gani ambayo inaweza ikakukwamua hata kwenye nyumba hii ambayo unaishi ukaweza kuondoka, angalau hata ukaja kujenga nyumba yenye bati na vitu vingine, kwa sababu hii nyumba ni hatari mama, nimeiona hii ni hatari. Sasa watu watakapohitaji kukusaidia, wewe biashara gani unatamani kuifanya wewe ambao unasema nitafurahi sasa?
Nashinda hata kuongea. Kwa hiyo zamani nilikuwa nahangaika mwanangu, nilikuwa nahangaika nauza vimiwa vyangu, napika bagia zangu, wanangu wafanye, nauza hapo, napata shilingi 2-3, napata wanangu madaftari. Sasa nilipokaa basi sijafanya yani biashara kubwa zaidi, ndio hivyo hivyo. Sasa ndio maana mimi nashindwa hata kuelewa. Sijui Tanzania itakaponisaidia yenyewe.
Kuna watu mama huko wana mahela wanasema ni hapa tukikaa Mama Jackson mpe hela hii bwana akafanya biashara. Sasa waambie, washawishi, unataka biashara gani utamani ufanye?
Sielewi na nje wenyewe hapo nipangia. Kwa hiyo siwezi nikaongea mengi. Kwa hiyo sielewi. Kwa hiyo
Mi namshukuru Mama Jackson, nimekaa naye, nimefurahi kuzungumza naye kwa sababu ni mwenye furaha, watoto zake karibu wote, mpaka kuna nimekutana na mtoto anaitwa Furaha by the way, na ana furaha kweli kweli, ndio alikuwa anapita pita kwenye kamera hapa, najua ulikuwa unamuona. Saizi anadeka deka kidogo furaha kwa mama. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba furaha na furaha na anadeka vile vile. Cha msingi tu ni kuwasaidia ndugu zetu na kuwakwamua. Asante sana mama.
Asante.
Ungana na mimi ndo natoka ni kuonyeshe mazingira zaidi yalivyo. Mazingira ukizunguka nyuma, ukizunguka huku, hawaishi jirani na watu kabisa. Kwa hiyo watu wenyewe wako mbali mbali. Unaweza ukatazama huku ni mashamba tu, kwa hiyo naweza kukutana hata na wanyama by the way. Mimi mwenyewe mpaka ninaogopa. Sogea hivi director wangu, Director MK, uweze kutazama namna mazingira yalivyo. Mazingira sio rafiki sana. Angalia majani yalivyo mengi. Tunaweza kukutana na mbu huku, malaria sio yanaweza, malaria lazima tu yawapate, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanafanya vimelea vya magonjwa viweze kukaa humu. Kwa hiyo msaada wako zaidi ndio utahitajika kuweza kuwasaidia ndugu zetu waweze kuondokana na mazingira ambayo sio rafiki zaidi. Sisi tulitarajia tu tutakuta mtoto peke yake ndio ana tatizo, lakini tumekutana na vitu vingine ambavyo hata sisi wenyewe hatukutarajia. Mtoto na matatizo, familia na yenyewe pia kuna shida. Angalia kama hili ni godoro ambalo wanalalia, na nimeshakwambia toka awali wako watu zaidi ya 7. Godoro hili huenda likawa linalaza watoto wengi sana. Kwa hiyo msaada wako zaidi ndo kitu halisi. Tazama, haya ni mavazi pia yameanikwa. Wewe unatupa nguo huko uliko. Hii ndio kama kamba ambayo tunaweka nguo zetu kuanika. Na mazingira, hakuna nyumba hata moja. Waonyeshe kule, hakuna nyumba hata moja ambayo ikitokea tatizo naweza nikapiga kelele nikaita. Na kuna kipindi serikali ilikuwa inazuia nyumba za nyasi, lakini tazama nyumba hii. Moto ukishika ni rahisi kusambaa. Nyumba imejengwa kwa miti na udongo na juu ni manyasi. Washa moto hapa, kitu gani ambacho kinatokea? Kwa hiyo msaada wako nadhani unaweza ukawasaidia ndugu zetu. Upendo ndio unatujenga Watanzania toka awali, nimekuambia upendo ndio unatuunganisha. Mara kadhaa tumekuwa tukisema kwamba upendo una nguvu kuliko kitu chochote. Naamini upendo wako ndio utakusukuma tuweze kuwasaidia hawa ndugu zetu ili nao waweze kuishi maisha mazuri, maisha ya kubadilisha mboga kama sisi ambavyo tunafanya, maisha yanayostahili, maisha yaliyo bora. Tazama.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.